Je, unatafuta kazi Canada hii mwaka wa 2025? Canada inahitaji watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi, na kuna kazi nyingi sana ambazo ziko in demand kwa sasa, na even some of those jobs ama mingi ya hizo kazi hazihitaji hata kuwa na degree. So unaweza ukaapply either uko na degree either hauna degree, na utakuja kufanya kazi hapa Canada mwaka huu. Shida ni kujua the right job in demand na kupata the right link to apply those kind of jobs. Hiyo ndio kitu ambayo inasumbua wengi, lakini channel hii ambayo ni channel yako ya kweli huwa ina provide link ambao unaweza ukatumia kuapply na inakuletea zile jobs in demand ambazo ziko hot cake kwa sasa. Ukijaribu kuapply baadhi ya hizo kazi ambao naenda kukupea sahihi, basi demand yako itakubalika na tutaonana Canada ndani ya muda mfupi sana. Hello everyone, karibu tena kwenye KHP Canada. Ikiwa wewe ni moja kati ya wale ambao wana ndoto ya kuja Canada, basi utakuwa uko maeneo salama. Na kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe. Na leo nataka kuzungumzia jobs in demand hapa Canada. Kuna jobs in demand. Unajua, wakati usipojua the right job ambao unatakiwa kuapply na kwa wakati mgani, utashinda ukizunguka mtandaoni kufuatana na video za watu na kutafuta kazi Canada, na utakosa kujibiwa na utaendelea kutumia muda wako mwingi bila kuweza kufanyikiwa. Ndio maana nikasema leo nikuje kukupea kazi ambazo ziko in demand Canada mwaka huu wa 2025. Ikiwa unahitaji kazi, fikiria ndani ya zile sekta ambazo naenda kupeana hapa na njia ambayo inaweza kukusaidia wewe kwa ajili ya kuweza kuapply hizo kazi. Ndani ya siku kidogo sana, naamini ya kwamba tutakutana hapa Canada. Ikiwa utanifuata hadi mwisho, uelewe kila hatua ambayo naenda kupeana na kila kazi ambayo naenda kutaja. Unajua ni kazi nyingi, sio moja tu ambayo inatakikana. Lakini ukishaelewa hizo kazi na uweze kuchagua moja kati ya hizo ile ambayo unaona unaweza ukawa sawa nayo, najua itakufikisha Canada chini ya muda mfupi sana. Kama vile nazidi kuambia, Canada inaendelea kuwa na uhaba wa watu, sababu watu ambao wako Canada hawafiki ama hatufiki hata milioni 50, na nchi yenyewe ni kubwa sana. Kama unaweza ukajua, hili ndio nchi la pili kwa ukubwa duniani. Kwa hiyo ni nchi kubwa sana na watu ambao wako ndani wako chini ya milioni 50. Tukichukua nchi zingine za Kiafrika ambazo unaweza pata ni nchi ndogo, economy iko chini, lakini iko na watu wengi sana. Sasa hili ni nchi kubwa na economy iko sawa na halina watu wengi sana. Unajua kumekuwa na tatizo hapo mbele kidogo sababu ya nyumba. Kama mliweza kufuata hiyo, kulikuwa shida kidogo ya nyumba ambayo ilisababisha Canada ikawa na uhaba ama haikuwa na leta watu wengi kama vile ilikuwa inatakikana. Sababu kitu ambao Canada haipendi ni kuleta watu wakati ambao haitakikani, alafu wengine waje kukua hapa kama wa homeless people. Hiyo ni kitu Canada haitaki. Canada haitaki kuona mtu barabarani. Asema ulikuja Canada ukakaa pengine ukakosa kazi, ama unafanya kazi lakini hauna mahali pa kuishi, unasumbuka kwa ajili ya kuishi. Hapana. Ndio maana unaona government ya Canada inashughulikia sana mafamilia. Kuna pesa ambazo zinaweza zikawa zinashughulika, wanaweza wakawa wanatoa kwa ajili ya watoto, wanaweza wakawa wanatoa kwa ajili ya wamama wale ambao hawafanyi kazi, hata wababa pia wale ambao hawafanyi kazi, unapata government inawashughulikia. Kuna pesa fulani fulani ambao unakuwa unapewa kwa mwezi nini, sababu hawataki kuona watu kuweza kuteseka. Sasa kwa ajili ya kuzuia hizo gharama ambazo government huwa inafanya kwa ajili ya watu kila mwezi, hawataki watu wakuje kuteseka kwa hali ambao watakuwa wanahitaji kiasi kikubwa cha pesa na hawawezi kupata, ama wakuwe kwa hali ambao government haiwezi weza kuwasaidia fully, ama wakuwe wengi sana kuliko wale ambao wanatakikana kuwa, wakati ambao haitakikani. Government kuliko kupeana watu pesa ya kutosha, iwe inapeana pesa kidogo. Ndio maana huwa walikuwa wanazuia, wanataka nyumba zijengwe kusudi nafasi ya watu wapya iwe.
So watu wakikuja sasa kufanya kazi wawe na sehemu mbalimbali ambao watafikia, wawe na mahali pazuri pa ambao wanaishi. Ndio hiyo ilikuwa wazo kubwa ya serikali ya Canada. Ndio maana unaona kipindi fulani kulikuwa na hali ya upungufu ya wale ambao walikuwa wanaingia Canada. Lakini kwa sasa kama vile nakuambia, Canada iko in demand. Hizo project za kujenga hizo nyumba ambazo watu wanatakiwa kufikia ndani, wale ambao wanatoka maeneo mbalimbali, saa hii zinaendelea. So wanahitaji watu kwa ajili ya hilo kazi. Kila leo kampuni zinajitokeza. Kila leo watu wanakuwa na kampuni za mpya. Na ni kama Canada kila mmoja anataka kuwa na kampuni lake. Sasa hizo kampuni zinahitaji wafanyakazi jamani. Zinahitaji watu ambao wanaweza wakafanya kazi kwenye hizo kampuni. Nyumba zinajengwa kila leo sababu wanahitaji watu na wanataka sehemu ambao wale watu ambao wanakuja wanaweza wakafikia. Ndio maana kazi zinaendelea kuzaana ama kujizaa kila leo ndani ya nchi hii. Na kama ninakwambia kazi zinaendelea kuwa nyingi, basi ujue kazi zinaendelea kuwa nyingi. Ndio maana wanahitaji watu kutoka masehemu mbalimbali, haswa nje ya Canada, sababu wale ambao wako hapa hawawezi wakasatisfy need ya watu ama kuziba lile pengo ambalo liko hapa la watu. Mpaka kwenye ma province zingine zingine, kama ulifuata wa previous video, wanaanza kujaribu kuleta project ambazo zitarahisisha watu kuingia. Basi kama LMIA ndio kikwazo, tuitoe kwenye hizi province kusudi zipate watu wengi. Unaona, kama haukufata hiyo ya AIP, basi jaribu kurudi kwenye channel yetu, angalie video ambayo tumepost hivi karibuni, na itakusaidia sana kuweza kuelewa mambo mengine. So kuna some of the provinces ambao walitoa LMIA kwa njia ya kurahisisha wale ambao wanataka kuja kufanya kazi Canada wasiwe na kikwazo, sababu LMIA imekuwa ikizuia wengi. Kuna hadi employers ambao wanashindwa kualika watu sababu ya LMIA. Wakifikiria gharama za LMIA wanasema hapana, haina haja nitafute mtu nje, acha nitafute yule ambaye ako hapa. Kwa hiyo some of the provinces wameamua kuvunja hiyo. Hizo provinces ziko 5. Wameamua kuvunja LMIA kwa ajili ya kurahisisha wale ambao wanataka kuja kufanya kazi waweze kuja kufanya kazi. Anyway, hizi ni jobs in demand hapa Canada. Zile ambazo ziko hot cake, zile ambazo ziko moto. Ukijaribu kwenye sekta hii, basi bila haraka bila kupoteza muda utakuwa umefanyikiwa kuweza kuingia Canada. Na hizo job in demand ziko job 10 ama kazi 10 ambazo ziko in demand hapa Canada. Kazi 10 ambazo ni hot cake. Hapo ukijaribu tu, ukiweka mguu umeshachukuliwa. Na zinalipa vizuri, sio kusema ambazo ni kazi ambazo zinalipa vibaya. Zinalipa vizuri. Ya kwanza ni healthcare assistant. Ukikumbuka vizuri, kuna video ambayo nimefanya recently, inaweza ikawa ya 3 ama ya 4 kwa zile ambazo nimeupload recently, ambao imekuwa kuhusu healthcare assistant hapa Canada, na iko na link pia jinsi ya kuapply hizo kazi. So healthcare assistant wanahitajika kwa sababu gani? Karibu 60% ya population ya Canada ni wazee, na hao wazee wanahitaji msaada. Wengine akili imeanza kupungua, wengine hawawezi wakasimama wenyewe, wengine hawawezi wakajilisha wenyewe, wengine hawawezi wakajibadilisha nguo wenyewe. Sasa hao assistant wanatumika kwa njia nyingi. Inaweza ikawa hospitali. Caregiver pia iko chini ya hiyo healthcare assistant. So ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamefanya caregiver, basi uko kwa mkono salama ukijaribu kuapply chini ya hizi program za healthcare assistant. So wanahitaji watu kama hao kwa ajili ya kusaidia wale wazee, wale ambao ni walemavu, wale ambao hawajiwezi. Unaona, hizo kazi ziko nyingi sana, sababu wengi ndio wazee na wanahitaji kushughulikiwa. Na hizi ni kazi ambazo Sio lazima uwe umefanyia healthcare tu ndio unaweza kupata hizi kazi, sababu most of these jobs wanaandika na kukubali watu ambao hata hawana degree. Level ya masomo yako haimate sana, inakusaidia yes, na ni moja kati ya vigezo ambazo huwa zinawekwa hapo, lakini wengi wanachukua watu hata kama hauna degree. Nadhani tuko pamoja, na ni kazi ambao mshahara wake sio mbaya, sababu itakulipa kuanza dola 20 hadi 28, 20 to $28. Hiyo ni per hour, hatujazungumzia kwa mwezi tafadhali. Hiyo ni pesa ambayo unatakiwa kulipwa kwa lisali moja. Ukifanya masaa 8, hiyo ni pesa ngapi utakuwa nayo kwa siku, ndugu yangu? Kazi la pili ni truck drivers. Truck drivers wanahitajika sana, na hiyo ni Canada mzima ndio truck drivers wanahitajika. Hakuna province specific ambayo nitakwambia huko ndio uende kuapply hili kazi, lakini ni Canada mzima. Mimi nitawapea njia ya kipekee ya kuapply hizi kazi. So truck drivers wanahitajika, na saa hizi sababu wako in demand, kama sio ndani ya hiyo province ambao LMIA ilitolewa, basi LMIA unakuwa supported na LMIA. I mean, employer wanakusupport na LMIA. Kitu ambao unatakikana kufanya ni kuapply hiyo kazi. Wakisha kukubali utapewa job offer na LMIA wao wenyewe wanashughulikia. Sorry, wanashughulikia wao wenyewe. Na ni kazi ambayo itakulipa kuanza dola 25 mpaka dola 35. Hiyo ni pesa mzuri depending with the company, eh? So utapata 25 to $35 per hour, sio per month, sorry, per hour. La tatu ni construction workers. So construction, kama vile nimewaambia mwanzo, ni kazi ambayo inaendelea sana, sababu Canada inahitaji watu kwa ajili ya kutumika kwa masekta mbalimbali, kwa makampuni na kwa maarea mbalimbali. Hata hizi provinces ambazo zimekuja kwa PNP, ambazo zimekuja kwa AIP, zote zinahitaji watu. Na ndani ya hizo provinces vile wanajua watu wanakuja wengi, wanahitaji nyumba nyingi ambazo watu watakuja kukaa. Wanahitaji nyumba. Canada iko kama wazi wazi, unaona. Na hiyo construction inaanzia $22 to $40 per hour. So unachezea katikati hapo, na ambao sio pesa kidogo. Hiyo ni pesa mzuri sana. Ukifanya kazi kama hiyo unatengeneza pesa mzuri. Na construction unajua iko na sekta nyingi. Kuna just construction as constructing something like a house nini, lakini ujue bado carpenters wanahitajika, electricians wanahitajika, plumber, laborers. So hii iko moja kati ya kazi ambazo ziko highly in demand ndani ya Canada mzima na ndani ya town mbalimbali. Kwa hiyo ukijaribu hizo sekta ama ukiwa na makaratasi za hiyo sekta, basi usichukue muda wako zaidi ya kuapply. Namba 4 ni farm workers ama namba 4. Farm workers wanahitajika kwa seasonal jobs na kwa full time job hapa Canada. Na ili ni moja kati ya kitu ambao na kuhakikishia wanahitajika kwa sasa. So ikiwa unaweza ukafanya kazi za mashambani, basi uko sehemu mzuri sana. So ni wewe kuweza kuapply na utasaidika sana. Ikiwa
Walk, walk, there's a dog.
yes, I saw it. Oh, wale wa farm work tofauti na link ambazo unaenda kuprovide, bado unaweza ukaapply chini ya program ya AgriFood Pilot. Kuna program ambayo inaitwa AgriFood Pilot. Sijui kama nishawahi izungumzia, na kama bado mtanijulisha kwa comment section, nitaweza kukuja na hiyo na details juu ya hiyo program ya AgriFood Pilot. So unaweza ukaapply hapo. Na wale ambao wanaweza wakafanya kazi za cleaning, sababu cleaners wanahitajika sana hapa Canada. Ukiwa wewe unaweza kufanya kazi ya kuclean, kazi tu za usafi, unaweza ukatumika kwa sekta kama ya maofisi, kwa mashule na hospitali. Hizo sekta tatu zinatafuta watu ambao wanaweza fanya cleaning properly.
Hauna haja kuwa na wasiwasi 'cause kuna kampuni ambazo ziko za cleaning ambazo zinakusaidia kukuongoza. Na sasa hiyo wanahitaji watu kwa nini? Ukiwa na kampuni yako ya cleaning, sababu unapata mtu mmoja ako na kampuni ya cleaning, watu wawili wako na kampuni ya cleaning, na wanapewa kazi kwa kampuni ambayo inahitaji 10 cleaners. Sasa wanapata wanakuja wao wawili, wananyimwa contract sababu ya hayo. Ndio maana pia nao wanatafuta watu sana, wale ambao wanaweza wakafanya hizo kazi.
No, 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 no.
Na ukiwa unatumika kwa sekta ya cleaning ambazo ni kazi rahisi kupata, mshahara ni 17 to $23 per hour. So kama wewe unaweza ukafanya cleaning, basi usichelewe. Chelewa chelewa utapata mwana si wako. Software developers and IT support. Kama wewe ni mtu ambaye uko sawa kwa mambo za tech skilled, unaweza ukafanya hizo ma remote jobs, vitu za online, basi utakuwa uko sawa, sababu pia wanahitajika hapa Canada. Na hiyo pia sio mbaya, sababu iko na mshahara mzuri ambao ni 35 to $60 per hour. Hiyo inalipa tena vizuri pia zaidi. So kama unaweza fanya welding and industry workers, kuna jamaa alikuwa ananiuliza mambo za welding hapo kwenye channel yetu ya KHP Canada. Kama unaweza fanya welding, basi ujue saa hii ni wakati ambao unahitajika. Job ambazo ziko in demand, welding pia ni moja kati ya hizo kazi ambazo ziko. Lakini sana sana ni skilled trade people ndio wanapita kwa hiyo sekta ya welding. Unajua lazima nikuwe wazi. So ikiwa uko na kila stakabadhi yako muhimu ambayo inakuruhusu kuonesha kwamba wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanaweza fanya welding vizuri, unaweza ukaingia chini ya hiyo program. Na bado welding mshahara yake sio mbaya, sababu ni kuanzia dola 30 mpaka 50, $30 to $50 per hour, kitu ambao sio pesa kidogo. Hiyo ni pesa mzuri sana. Ukifanyikiwa kuingia hapo utakuwa sawa. Namba 8, kuna retail workers and cashiers. Hii ni kazi ambayo kila mtu anaweza fanya. Hii inachukuliwa sana sana wale entry levels. But kizungu yako pia lazima ijitahidi kuwa sawa, sababu unatakiwa kuongea na watu. Kama unaweza ukafanya kazi ya customer service, basi utakuwa uko sawa. Na mshahara ambao sio mdogo, 16 to $21 per hour. Hiyo sio pesa kidogo, ni pesa ambayo itakusaidia pakubwa sana. Namba 9, chief. Is it chief? Chefs? Chiefs? Chef. Chefs pia wanahitajika hapa Canada, na cook, na cooks, chefs and cooks wanahitajika hapa Canada. Vitu zingine kupronounce bwana, nitakuja kujiuma ulimi hapa. Acha ni tulize ulimi sababu ya kuwaletea video mpya kesho. Nisikuje kujing'ata ulimi alafu baadaye nikose lingine la kuwaletea kesho. Number 10. Number 10 ni early childhood educations. Ikiwa una uwezo ya kufunza wewe kama mwalimu, wanahitaji wale ambao wanaweza wakafunza watoto wadogo. Na watoto wadogo wako na njia mingi ya kufunzwa. Wakati mwingine hata ukiwa tu unaweza jua kucheza na watoto na watoto wakufurahie, sababu ikiwa wewe ambaye watoto hawakupendi utakuwa na shida sana. Canada inahitaji wale ambao wanaweza tumika kwa daycare za shule. Kuna shule ambazo zinakuwa na daycare na wanahitaji wale ambao wanaweza wakawa wakicheza na watoto. Kwa hiyo sekta pia ni vizuri uweze kuwa na kizungu kidogo, sababu watoto tena ndio wabaya kuliko watu wakubwa. Watoto wanaongea kizungu na kuambia wana pronounce vitu zingine hapa mpaka unashindwa. Wakati mwingine unasema tu mimi acha huyu nimuondokee, sababu English ya watoto inakaa tena ngumu kidogo. But ukikaa nao mzoeane huwa ina flow na sio kazi mbaya, sababu unalipwa dola kuanzia dola 20 mpaka dola 30 kwa lisali moja. Hiyo ni kazi mzuri ambao inaweza ikakusaidia kuingia Canada bila kusumbuka na upate mshahara vizuri. So sehemu mzuri, sehemu ya mwisho ambao kila mmoja anajua anangojea. Kama ulikuwa unasikiza ukiwa mbali, karibia screen yako, karibia simu yako, karibia kompyuta yako, sababu tunafika to the climax of the video sasa. Ni how to apply. How to apply hizi kazi ambazo nimeweza kutaja hapa. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukatumia kuapply hizi kazi. Njia ya kwanza, tumia Atlantic Immigration Program.
Atlantic Immigration Program ama AIP ni moja kati ya program ambazo government ya Canada imeleta recently. Hii ni moja kati ya zile ambazo zingali mpya na ni njia ambayo itakuingiza Canada. Iko na 5 provinces ambazo inashikilia. So hii inaweza kukusaidia kuenda ndani ya moja ya kati ya hizo province haraka sana, sababu ni zile province ambazo zinahitaji watu. Number 2 ni Rural Northern Immigration Pilot. Rural and Northern Immigration Pilot ama RNIP. Hii nayo inashughulika na zile maeneo za chini ambazo zinahitaji watu sana. Ukijaribu ndani ya hizo sectors itakusaidia pakubwa kuweza kupata kazi hapa kirahisi na kiharaka sana. Wengine wanasemaga wanaandika CV, demand zao hazijibiwi, lakini hizi ambazo nakutajia ukijaribu hivyo utajibiwa haraka. Wengi ni kutokujua, ndio maana unapata ukituma nini yako Toronto, Vancouver, Ottawa, kitambo ukuje kujibiwa ni safari ndefu. Wao wanashughulika sana na wale ambao wako hapa ndani, lakini wale ambao mko nje, jaribu kuangalia hizi ambazo nataja hapa. Na wale wengine sasa wanaweza wakajaribu chini ya Express Entry kama wale welder. Nilisema ile hii ni only for skilled workers ndio wanaweza waka-apply hiyo ya Express Entry. Na ingine njia rahisi ni AgriFood Pilot, hiyo ambayo nilisema ni for farmers and food workers, inachukua yote seasonal and full time. Na sehemu ya mwisho ambayo unaweza ukajaribu kutafuta sasa, ukiwa haujui njia ambayo unaweza ukatumia, tafuta website ambayo inaitwa canada.ca. Canada.ca iko na hizi information zote na hizi link zote ambazo unaweza ukatumia kuapply moja kwa moja. Na ikiwa ya kwamba umekwama, umeshindwa kuapply na unaweza hitaji msaada, basi feel free kutuandikia kwenye comment section, especially sekta gani. Na hizi zote ambazo nimetaja hapa, ikiwa Atlantic Immigration Program, Rural and Northern Immigration Pilot, Provincial Nominee Program, pia hiyo nimeiruka, ni moja ambao unaweza ukatumia, ama Express Entry ama AgriFood Pilot. Hizo zote ni programs ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kuweza kuja hapa Canada kwa ajili ya kufanya kazi. Na ikiwa unapenda moja kati ya hizi ambao ungetaka niweze kukufafanulia zaidi, ambao ungetaka kujua zaidi, ama ungetaka kujua zaidi kuhusu moja hapa, ile ambao unaona unapendelea, hiyo inaweza kawa rahisi kwa wewe kuweza kujaribu, uweze kunijulisha kusudi niweze kukufanyia video ambayo itakuongoza moja kwa moja hatua kwa hatua hadi kufikia mwisho. Na ikiwa hizi ambazo nimetaja, ikiwa haujue zinasimama for what, ukiwa hauzielewi, basi unijulishe kwenye comment section pia. Nitachukua muda ya kuweza kuexplainia moja kwa moja polepole uweze kuzielewa na kujua gani inahitajika nini na gani inatakikana kufanyika aje. Sababu mimi nikifanya najua kuna wale ambao wanazijua, na ikiwa hauzijui basi feel free kuweza kuniambia. Hayo ndio machache ambayo nilikuwa nayo ya kukuletea siku ya leo. Naamini ya kwamba utaenda kuapply na hizi kazi utapata. Na ukiwa na shida ya kuapply, especially kwa wale ambao walikuwa wanasema juu ya CV na cover letter, najua nakuja kushughulikia hilo jambo. Na nitawaonyesha jinsi ya kufanya CV na cover letter format ya Canada kirahisi. Hizo za mwanzo ni kama zilikuwa ngumu kidogo na wengine walishindwa kuzielewa. So kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe, na ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wana ndoto ya kuja Canada, basi utakuwa haujakosea kuchagua KHP Canada kuwa nafasi yako. Thank you for watching. See you in the next video.